Bana, inakuaje? Kwa majina naitwa producer iBeats. Bana, leo nimekuja na kitu kikubwa lakini kidogo na kidogo lakini kikubwa kwa wale ambao wakifahamu, na naamini watu wengi hawafahamu kitu hichi na kinawatesa sana. Unakuta mtu ka download plug yake iko zip, lakini kwenye mashine yake haifunguki.
Na hadithi leo, acha nikwambie moyo wangu mie.
Mfano
Nataka nikuonyeshe mapenzi, sitaki nikucheze, sitaki nikumwage machozi, sitaki nikurize.
unafungua plug yako, mfano hii, fungua hii nda hii,
Mwenzako nina wivu na wewe, wewe ndo unanipendeza mimi. Mwenzako na mapenzi na wewe, mwenzako nina wivu na wewe. Kale ka ukuti ukuti hai nina wewe, wendo faraja moyo wangu kamisiri moyo wangu takupenda mie moyo wangu, moyo wangu,
inakuletea kitu kama hichi, maana yake plug yako imegoma. Sasa vipi utasolve tatizo hili?
moyo wangu kamisiri moyo wangu takupenda mie moyo wangu,
Twende sambamba hatua kwa hatua mpaka utafanikisha kusolve tatizo hili, na ni kitu rahisi sana kwa wale ambao kwa sasa itakuwa ni kitu rahisi kwa sababu utakuwa tayari umeshafahamu kwamba unafanyaje.
moyo wangu.
Sasa kisha kuletea hivi, maana yake utakuja katika sehemu yako ya all setting hapa, yani window setting, ama unaweza ukasearch hapa setting yako hiyo, ukasearch itakuja hivi, sawa.
Kwanza sitaki umie kwenye moyo wako, sitaki ujutie kwenye penzi lako, wako moyo tulie, nishakuwa wako.
Hapa utakuja kwenye update security hapa, umeona. Utakuja kwenye Windows Defender hapa, kisha kuja sehemu hii, kuna hizo utakuta alama ziko on zote hizi.
Mimi nawe tufunge tusali, mimi nawe kwenye shida na raha, tabu karaha, tupendane tusiachane, tushikamane tusigomane, mwenzako na mapenzi na wewe, mwenzako nina wivu na wewe, kale ka ukuti ukuti hai nina wewe, wendo faraja moyo wangu kamisiri moyo wangu takupenda mie moyo wangu,
Sasa zote hizo utatia off, utafunga zote hizi. Ukishafunga zote hizo, ukishamaliza basi utakuja katika sehemu hii hapa, kwenye sehemu ya kuadi hii, utaadi hapa. Kisha adi hapa, utakuja sehemu hii hapa, utaadi hapa. Kisha adi itakuletea kwamba faili lako wewe hicho kitu kiko wapi. Kwa mimi kitu changu ni hapa Vegas hii, na chukua na iruhusu hapa. Hapa tayari nimeshairuhusu. Sasa tukafungua tena tuone, je, itatukatalia?
moyo wangu, moyo wangu kamisiri moyo wangu takupenda mie moyo wangu,
Haijakataa, umeona imekubali.
moyo wangu.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivi ambavyo tunafanya. Kwa mfano ningekuwa sijafanya vile, kwa hata kama ningechukua hii plug yangu hii, ngoja nijaribu kuihamisha faili, labda niweke hata hapa. Labda hapa. Nasema kwa sababu tayari nishafanya kile kitu, sasa hivi haiwezi kunikatalia. Lakini ningekuwa sijafanya kile kitu, hata kama ningefanya ku extract, maana yake isingekubali kwa sababu tayari ingeshakuwa imeliwa na haifanyi kazi. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi unavyosolve matatizo kama hayo. Kwa hiyo hiyo ni kwa nanili yote ile ambayo utakuta iko zip na ikagoma kufunguka. Kwa hiyo tatizo hilo utalisolve katika mfumo huo. Labda kitu gani sio kingine hapa ambacho kinagomaga.
Na hadithi leo, acha nikwambie moyo wangu mie,
Namna. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyosolve matatizo kama hayo.
nataka nikuonyeshe mapenzi, sitaki nikucheze, sitaki nikumwage machozi, sitaki nikurize.
Kwa hiyo ni maoni yenu. Baada ya hapa tunaendelea na project yetu ile ya kumix beat. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza, basi tuna katika sehemu ya pili.
Mwenzako nina wivu na wewe, wewe ndo unanipendeza mimi.
Cha msingi ni nyie kusubscribe, kucomment na kulike na kusambaza link na wengine waweze kujoin, waweze kufahamu vitu vinakuaje.
Mwenzako na mapenzi na wewe, mwenzako nina wivu na
Shukrani sana.